Dhambi ya kwanza iliyotutoa Eden ilikuwa ni uongo. Mungu aliwaambia nini? Mungu alituambia hivi, alichowaambia Mungu si kweli, ukweli ni huu. Uongo ukaanza, ukazalisha dhambi nyingine. Tuna bahati mbaya miongoni mwa jamii tulionayo, kuna watu ni wakandarasi wa uongo na wako watu wamekuwa mawakala wa uongo. Kwa mfano, anaweza akasema askofu jambo fulani, hata una uhakika na jambo hilo. Mtu mwingine amegeuka wakala wa kubeba uongo huo kuueneza kwa mwingine. Kwangu mimi, aliyetenda dhambi ya uongo ni mbaya, lakini mbaya zaidi ni yule aliyebeba uongo na kuusambaza bila uhakika. Kanisa PAG, twende tukafundishe kanisa na waumini wetu kwamba dhambi ya uongo iliwahi kuchoma makanisa, iliwahi kuvunja umoja, iliwahi kuvunja ndoa, ikapikisha mahali mataifa yakapigana. Tukumbatie ukweli, tuambiane ukweli na upendo miongoni mwetu. Yesu alitufundisha tupendane sisi kwa sisi kama yeye alivyolipenda kanisa. Hivi inakuwaje nimeokoka na mpenda Yesu na niko kwenye safari ya kwenda mbinguni, lakini miongoni mwetu kuna mtu siwezi kumpa mkono kwa sababu tu ya kutofautiana mawazo? Jambo hili likiachwa litatuondolea amani kwenye nchi yetu. Ninawaomba tena na tena, wapendwa waumini wote mlioko hapa mbele ya askofu wetu mkuu, twendeni tukaongeze nguvu kuhimiza amani na umoja wa taifa letu.